Shukuru sana kwa namna ambavyo mmejitoa kuhakikisha kwamba mnakuja kusaidia kuokoa maisha ya wenzetu. Mimi nawapa pole sana. Halikuwa jambo rahisi, kwa sababu tumeambiwa hapa kulikuwa na nyuki wengi, na baadhi ya wanakijiji vijana wetu wameng'atwa na nyuki mpaka wamepelekwa kutibiwa hospitali. Poleni. Lakini niwashukuru, mmeona ajali tangu mwanzo, mko hapa tangu asubuhi. Juhudi kubwa imefanyika kuhakikisha kwamba tunawapata majeruhi. Tumepata majeruhi 26, lakini wenzetu waliopoteza maisha wako 14, ambao walikuwa ni abiria kwenye gari wamekufa watu 12. Watu 12 wengine waliokufa ni wanakijiji wenzetu ambao kwa bahati mbaya walikuwa wanapita, lakini gari kwa sababu ilikosa mwelekeo imewagonga na imewaua. Kwa hiyo mimi natoa pole nyingi kwenu, lakini nitoe pole nyingi kwa wenzetu wa Tandahimba ambako gari hii ilikuwa imetokea. Tunaambiwa anapotokea msiba tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwake Mwenyezi Mungu tunatoka na kwake tunarejea. Wenzetu wametangulia, lakini vyombo vinaendelea kufuatilia, kwa sababu tumeambiwa kwamba gari ilikuwa imepoteza breki tangu nyuma, lakini dereva akaendelea kuendesha gari hiyo wakati ana uhakika kwamba gari hiyo haina breki na anakwenda kwenye mteremko mkali. Kwa hiyo uzembe huu umesababisha vifo kwa Watanzania wengi. Watu 11, 14 ni wengi sana. Wameacha familia zao, wameacha watoto, watoto watabaki yatima, wazazi wamebaki hawana watoto wao kwa sababu ya fikra ya mtu mmoja. Kwa hili tunaachia vyombo vya usalama vitaendelea nalo, lakini kubwa nitoe pole sana kwenu, nitoe pole sana kwa wazazi, walezi na wote ambao familia zimepata msiba huu, na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape subira, kwa sababu jambo hilo ni gumu sana. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu na vitabu vimesema kila aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke atakufa, basi tulipokee hivi, tuseme ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu naamini atawapa subira wote ambao familia zimepatwa na msiba huu. Lakini nitoe wito kwa madereva kuzingatia taratibu za uendeshaji wa magari. Kila dereva ana wajibu wa kuona kama chombo anachokwenda kuendesha ni kizima kabla hajaanza safari. Lakini niwaombe polisi sasa, kwa sababu tumeanza kuona haya, ule ukaguzi wa kukagua magari kabla hayajatoka uanze. Tuendelee kuangalia kama gari inayotoka imebeba abiria ni nzima. Kama ni hitilafu, basi iwe hitilafu ya barabarani. Pengine tutaokoa maisha ya wenzetu, lakini tutaokoa maisha ya sisi wenyewe, kwa sababu sisi wote ni wasafiri. Lakini lingine ambalo nataka kusema kwa wananchi, toeni taarifa, mna simu za mikono. Unapoona gari haiendi vile inavyotakiwa, piga simu polisi, piga simu kwa kiongozi, toa taarifa ya ubovu wa gari ili hatua ichukuliwe kabla hajatokea madhara makubwa kama haya ambayo yametokea. Nirudie kuwashukuru sana.